Nikusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kufuatilia chaneli hii na madhabahu haya, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema na leo tunaenda kujifunza topic inasema Mungu haya ndo huwa anayaangalia zaidi kwa aliyeanza kumtafuta Mungu. Unapoanza kumtafuta mambo haya anayaangalia. Ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mathayo 7:7 inasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia ukifuatilia kitabu kile cha Isaya 64 mstari wa 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba Mungu atakuwa ameshasikia, na kabla ya kusema Mungu atakuwa ameshasikia, na kabla ya kuomba Mungu atakuwa ameshajibu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anahitaji tuchukue hatua. Maandiko anasema kwamba tukimtafuta kwa bidii kwa moyo wetu wote Mungu anaonekana. Na maandiko anasema Mungu wetu si Mungu wa mbali, ila ni Mungu wa karibu. Ila wengi huwa hatumtafuti kwa mioyo yetu yote. Na asilimia kubwa baada ya utafiti nimegundua wengi tunamfuata Yesu Kristo, wengi tunamtafuta Mungu si kwa sababu tunampenda, ila kwa sababu tuna tamaa ya vitu, ya mali, ya matokeo. Yaani unamtafuta Mungu kama hirizi ili akusaidie kitu, ila hawezi ukaachilia moyo wako kwake. Mfano, unamtafuta Mungu kwa ajili ya fedha, unamtafuta Mungu kwa ajili ya afya, unamtafuta Mungu kwa ajili ya uponyaji, ila haumtafuti Mungu kuonesha upendo kwamba angalau alikuumba, angalau alikuweka duniani na pumzi unayoipata ni kwa ajili yake, watoto ulionao, ndoa ulionayo, biashara ulionayo, kazi. Kwa hiyo chochote kile tulichonacho duniani kazi ya Mungu. Lakini wengi leo hatuna muda na Mungu na tunajifanya tunampenda Mungu, lakini si kwa maarifa sahihi ya kimungu, bali wengi tunaenda kwa tamaa. Sasa kwa namna hiyo wengi hatumuoni Mungu na hatuoni utukufu wake na hatuoni baraka zake na hatutembei naye kama baba au kama Bwana au kama rafiki. Ndio maana wengi adui anapata milango ya kutudhuru na kutuumiza. Sasa leo nataka ujifunze jambo hili. Ujifunze jambo hili kwamba kama umeanza kumtafuta Mungu, kumtanguliza Mungu, haya utaanza kuyaona kwenye maisha yako. Cha kwanza, utaanza kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu ni upendo ambao unakupa moyo mpya, moyo safi wa kusamehe, wa kuachilia, wa kujitenga na uchungu. Lakini kama bado hayo yapo ndani yako, basi haujaanza kumtafuta Mungu. Lakini kitu cha pili utakachoanza kukiona ukianza kumtafuta Mungu, Roho Mtakatifu ataanza kukuongoza na ataanza kukuonya, muda mwingine ataanza kukuamsha hata usiku umelala ili uombe. Lakini kitu cha tatu utakachoanza kuona ni kiu yako ya kupenda neno, kuomba, kufunga, kukesha itaanza kuongezeka kwako. Lakini kitu cha nne utakachoanza kukiona unapoanza kumpenda Mungu, unaanza kuichukia dhambi na kupenda maisha matakatifu. Lakini kitu cha tano utakachoanza kukiona unapoanza kumtanguliza Mungu na kumpenda Mungu, utaanza kuona watu wasio sahihi wakiondoka na watu sahihi wakija, au vitu sahihi vikiondoka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, utaanza kuona vita inaongezeka ya rohoni na ya mwilini. Basi jua unamkaribia Mungu, kwa sababu Mungu popote pale alipo vita ipo. Yesu alipotokea duniani alikuja kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Ndio maana alituachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anamwambia Pilato kwamba hakika hawa watu waweza kunikubali na ufalme wangu si wa dunia hii, kwa sababu mimi nimeitwa na ni mfalme, kwa sababu nimekuja kuishuhudia kweli hapa duniani. Pilato akaanza kumuuliza, hivi kweli ni nini? Kwa hiyo tunaona kweli ni Roho Mtakatifu, kweli ni neno la Mungu ambalo linatushepu kuacha ufisadi, kuacha dhuluma, kuacha dhambi, kuacha uchafu, ili tutembee katika misingi ya kimungu. Kwa hiyo tunapoamua kuanza kumtafuta Mungu, hayo ni baadhi ya mambo tutaanza kuyaona. Na kama hayo hujaanza kuyaona, bado hujamfikia kumtafuta Mungu. Lakini mwisho kabisa utaanza kuona ndoto Na maono na zinazotimia au vinavyotimia, kwamba unaanza kuwa na roho ya kinabii, unaanza kuwa na nguvu ya kupambanua roho. Unaweza kumwona mtu au kitu utambue hiki si cha Mungu au hiki ni cha Mungu. Unaweza kufika kwenye mazingira au kwenye madhabahu au umsikilize mtu ujue huyu ni wa Mungu au si wa Mungu, hata kama anahubiri Injili. Na muda mwingine Mungu anaweza kukufunulia kwenye ulimwengu wa roho, au muda mwingine Roho Mtakatifu anakataa kabisa usimsikilize mtu fulani. Hayo yote ni mambo ambayo unapoyaelewa, unapoyajua, unapoyafahamu, utaanza kutembea na nguvu ya Mungu na utaanza kutembea katika kusudi la Mungu na utaanza kujua kabisa Mungu sasa nimeanza kumkaribia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.